Leo hii ndugu zangu, hivi tunaweza tukaibadilisha njia ya Mungu kwa matakwa yetu si binafsi? Hivi tunaweza tukauua ukweli au kupoteza ukweli tukafikiri kama tumeumaliza? Tunaloambiwa kupitia maandiko matakatifu, tunaloambiwa kupitia mafundisho mbalimbali ndani ya kanisa na viongozi wetu, ni maneno yale yale kama Mama Bikira Maria alikuwa anawaelekeza wale watumishi, atakalowaambia nini fanyeni. Na ndio maana leo hii nasema naomba tuliombee taifa letu la nini? Tanzania. Sababu tunaelekea sasa katika mazingira ambayo kwamba hatutaki kusikiliza maagizo ya Mwenyezi Mungu yanayosemwa na viongozi wa dini. Tumefika hapo sasa na tunashuhudia, na pengine yaliyotokea karibuni yanaweza kuwa yanahusika huko, kwa sababu tushaanza kusikia kauli nyingine zinatokea huko. Viongozi wa dini nini? Nyama nini? Nyamazeni. Tukitumia nini msemo mtaani kule, kamdomo kitafanyaje? Katatu kamdomo. Unasema nini kamdomo? Nikawa tunaambiwa hivyo sasa, kamdomo katafanyaje? Katatuponza. Lakini Mama Bikira Maria anaendelea kutuambia, anaendelea kuambia ni ninyi, hata sisi hapa tunamaka sisi tunasikia neno la Mungu kutoka kwa viongozi wetu wengine wa dini. Atakalowaambia nini? Fanyeni. Lakini hatutaki kulisikiliza. Kuna askofu mmoja, sio askofu gani, nadhani mnamfahamu, anasema wakati jamii inasifiwa, inahudumiwa na taasisi za kidini, haina shida. Lakini ikikosolewa tusiingie, si ndio? Wakristo wenzangu, tufike sehemu tufunguke akili, tufunguke akili.
Kutokana na hali hiyo ambayo imekuwa ni ya kuvuruga uchaguzi tangu 2016 mpaka sasa, viongozi wa dini kwa kweli wameona wakemee kwanza hayo maovu, alafu waitake serikali, sio kuiomba, waitake na sio kuishauri, waitake, kwa sababu sheria ziko wazi, sheria zimewekwa, ziheshimiwe, kuwe na utawala wa sheria na watu waheshimiwe, kwa sababu raia ndio anapoweka kura yake ndio nguvu yake ya kuitawala nchi yake. Sisi kazi yetu kama kanisa ni kukemea uovu, kuiba kura za wananchi, kupeleka kura zisizo halali feki, kumtangaza mtu ambaye hajapata kura nyingi unamwacha nyingi. Huo ni uovu na ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mwenyezi Mungu. Na Watanzania wote hawajakubaliana hilo katika sheria zao. Tunachoiambia serikali, heshimu sheria, fanya amri za Mungu zinavyodai. Uzuri Tanzania kuna dini za kimila, kuna Ukristo, kuna Uislamu. Katika dini zetu hizo zote tunakubali kwamba Mungu anaagiza maovu haya na haya yote yaliyotamkwa ni maovu, na hapo hamna siasa. Tunasema maovu haya yaachwe. Hatujawaambia wamchague huyo, wachague chama hiki. Tutakaposema chagua chama hiki akaacha chama hiki, hapo ndio tutakuwa tumeingia kwenye siasa. Lakini tunaposema acha kuiba kura za mwenzako, acha kuvuruga kura ya raia aliyempigia huyu, ihesabu pale pale, na usipoihesabu pale, huo ni uovu, ni ushetani, ni dhambi na lazima iachwe. Na huyo mtu anayefanya hivi anajua kabisa atawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu. Unasababisha watu wanauawa, unasababisha watu wanatumia muda mrefu kupanga foleni kupiga kura, alafu wewe unajua umeshapanga watu wako. Wabunge wamesema watachaguliwa, wewe unaweka wakwako unaowataka. Sasa hiyo sio mlichokubaliana kitaifa. Kwa hiyo hapo hamna cha siasa na dini, ni kueleza watu tenda kadri wananchi mlivyokubaliana kama nchi, na vile vile heshimu maamuzi ya wananchi. Kuwaambia waheshimu maamuzi ya wananchi sio, hatuwezi kuwaomba ruhusa wao. Sisi tutasema hawapo kutufundisha sisi tuseme nini wao tuseme nini. Sisi kazi yetu ni kukemea maovu na kuonya wanaoyafanya wayaache. Na wasipoacha yanayakuta mataifa mengine, litaikuta Tanzania.